Tazama taarifa za Dira ya Wiki. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya mahojiano kwenye Darubini ya Siasa. Tunakuuliza, je, unadhani mzozo ambao upo miongoni mwa wabunge kutoka mrengo wa NASA huenda ukaathiri mshikamano wa muungano huo? Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika mahojiano haya, lakini tuangazie yaliyojiri bungeni hapo jana. Kwanza kabisa ni pande zote ambazo zilionekana kuathirika, lakini upande wa Jubilee kupitia kiongozi walio wengi katika bunge hilo Aden Duale, wao walijitetea kwa kusema sisi tumejipanga, hata kama kuna kutoelewana kidogo kuhusu majina yaliyowasilishwa ya wanakamati wa kamati inayosimamia shughuli za bunge, sisi tunasuluhisha mambo yetu ndani kwa ndani. Tumpate Aden Duale kile alichokisema hapo jana.
Jubilee is comfortable with its four nominees. Mr. Speaker, and party discipline, as we do, we coin party discipline.
Mtazamaji, tuliwasikia wabunge kutoka Wiper wakilalamika. Wanasema wao ni kama pale wanachezewa shere, ni kama wao hawahusishwi katika uteuzi ambao unafanyika, ilhali wao ni washirika wakuu katika mrengo wa NASA. Walilalamika kusema kwamba hawakuhusishwa ifaavyo katika utoaji wa orodha ya majina ya wanaostahili kuketi katika kamati ya bunge. Tupate kauli ambazo zilitolewa na baadhi ya wabunge ambao walihojiwa na KTN News.
It's very unfair as a party for our bigger brothers to assume that we don't exist. Even last time, Wiper had a nominee in the Parliamentary Service Commission by the name Musila, David Musila.
NASA, which purposed to be a democratic party, discriminated its affiliate called Wiper. And Wiper is a parliamentary party.
Naam, unaamini kwamba Wiper wamesalitiwa au nini hasa ambacho kinaendelea katika NASA? Tunataka kujadili hilo, tuko naye mbunge wa Makueni Dan Maanzo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Bado una huzuni?
Ya, unajua tunamuomboleza marehemu Nyenze ambaye ni rafiki wa karibu, na leo ndio kulikuwa asubuhi, leo ndio kulikuwa sala za hapa Nairobi, ndio na mwisho hapo wiki ijayo Jumatatu ndio tutampumzisha. Naam.
Na tunasema pole sana kwa jamii nzima, wale ambao wote wamefiwa. Tutakuwa tukiungana na mbunge maalum Godfrey Osotsi muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tuanze na yale ambayo yalijiri bungeni hapo jana.
Naam.
Je, mmeweza kuyasuluhisha ama bado kuna tofauti baina yenu?
Wajua spika alitoa uamuzi ya kwamba yale maneno yarudishwe tena kwa vyama, chama cha Jubilee na muungano wa NASA yaende yatatuliwe. Sana sana malalamishi yako kwa upande wa commission ambayo inahudumia wabunge, na wajua wale walikuwa wameteuliwa hapo mbeleni, ilisemekana ya kwamba ni kama waliwasaliti wabunge, manake ukichaguliwa kwa lile commission umechaguliwa uende ukawakilishe maslahi ya wabunge, masuala ya wabunge. Kwa hivyo shida ilikuwa ya kwamba kama memba wa commission ile kama amerudiwa tena mwaka mwingine kikatiba inawezekana. Na ukiangalia sehemu mbalimbali za katiba utaona ya kwamba commission zile zingine zote unahudumu mara moja, isipokuwa ni miaka 6, lakini wabunge huchaguliwa kwa miaka 5. Kwa hivyo hakuna kamishna yoyote kwa nchi kulingana na katiba ambaye anafaa kuchaguliwa mara mbili. Lakini ukasema maanake ni jambo linahusu bunge, kwanza lirudi tena kwa vyama. Tutakapofungua bunge tena, yale masuala yataletwa tena kwa bunge, na yakiletwa kwa bunge tutajadilia, na kama ni kupiga kura, kila kamishna upigiwa kura peke yake. Yule ataanguka kura, basi hicho chama kitaenda kuleta kamishna mwingine ambaye aweze kupigiwa kura pale bungeni.
Na mbona mnajihisi kama wana Wiper kwamba mmesalitiwa, ni kama hamjahusishwa ifaavyo katika uteuzi wa wanakamati wa kamati hii ya bunge?
Kulingana na sheria ya katiba ambayo ni ya uteuzi, chama cha Wiper tayari ni mmoja wa vyama vya bunge, na vyama vya bunge ni kuna Jubilee, lazima uwe na 5% ya wabunge wakipungua. Kwa hivyo chama cha Wiper ni kimoja ambacho ni chama cha bunge, chama ambacho kinatambulika na sheria kama kina wabunge wa kutosha kuwa chama cha bunge, na ni vyama tatu, ni Jubilee, ODM na Wiper. Kwa hivyo kwa wakati ulipopita kulikuwa na kamishna kutoka Wiper, na sasa wakati huu hakukuwa na kamishna kutoka Wiper. Na hivyo basi ndio kulingana na sheria lazima chama cha Wiper kiwakilishwe na kamishna moja katika ile kamishna ya kuhudumu wa bunge.
Na mlikuwa mmezungumza, mmelijadili swala hili kabla ya majina hayo kuwasilishwa bungeni miongoni mwenu kama wananasa?
Ni jambo lilikuwa limejadiliwa, lakini sasa wakati majina yalitokezea yakawa kuna tofauti kidogo, lakini mabarua yako ya kuthibitisha na sheria iko. Kwa hivyo tuamini ya kwamba kwa muhula ujao tutapofungua bunge tena, basi sasa chama cha Wiper kitakuwa kimewasilishwa.
Na jana nakumbuka kwamba spika pia aliagiza mwandike kusema kwamba iwapo bado mko katika NASA. Je, Wiper bado ipo katika NASA ama mmejiondoa kutokana na swala hili?
Wajua, sifikiri spika alisema vile, alisema barua iandikwe ikionyesha ni nani mwakilishi wa Wiper kwa lile commission. Basi akasema ile barua tuko nayo imetoka kwa executive officer, kwa mmoja wa ambao wameajiriwa na Wiper. Akaomba kama inawezekana barua itoke kwa kinara wa Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka. Akipata ile barua basi mara moja atahakikisha kwamba yale maagizo kutoka kwa ile barua yamefuatwa.
Lakini bado mko katika NASA na mmefurahi kuwa katika NASA kufikia sasa kama Wiper.
Ala, wajua kulingana na sisi tuko kwa NASA, na wajua ya kwamba Jubilee ijapokuwa kupitia kotini imesemekana ndio imechukua uongozi wa serikali. Sisi tuko kwa NASA na tuko kwa upinzani, na wajua upinzani upo hata katika katiba. Kwa hivyo kila mtu hawezi kwenda kwa serikali kusema tu tuko kwa serikali. Manake lazima kuwe na ile kazi upinzani hufanya. Na kwa hivi sasa tukingoja mabadiliko mengine ya kisiasa ambayo anafuata ya kisheria na ambayo anafuatilia matakwa ya wananchi, manake wananchi ndio wenye serikali.
Ambayo ni yepi?
Wajua wananchi wale wengi hakuna Mkenya ajui, ambao walipiga kura kwa wingi ni upande wa NASA.
Lakini mtayatimiza vipi iwapo bado kuna upinzani hata miongoni mwenu? Wenyewe hamuelewani.
Hamna upinzani, ni jambo dogo kidogo sana, hili ni jambo dogo na kwa sasa tuko katika upinzani na tutahakikisha kwamba serikali imefanya kazi vilivyo. Maanake hiyo ndio kazi ya upinzani, kuhakikisha miradi yote, na kuna kamiti pale bungeni ambazo ni za upinzani mbili tatu, ya kamiti ya kuangalia vile mambo ya kwamba mambo ambayo yamepitishwa na bunge yametimizwa na serikali, na kuna kamiti ya kuangalia hesabu za serikali, na kuna kamiti ya kuangalia corporation yote ambayo iko chini ya serikali ya kwamba imefanya kazi yake. Hizo kamiti tatu ni za upinzani na ndizo zinahakikisha kwamba serikali imehudumu wananchi na imefanya kazi na imetimiza. Manake kama sisi zote tuko kwa serikali, basi hiyo ni chama moja tu, itakuwa tumerudi enzi za KANU na katiba yetu leo yasema kuna vyama vingi Kenya. Ndiposa katiba inasema katika kifungu cha 127(2) nukta 2 pale inasema kwa upinzani, vyama vya upinzani, kila chama ambacho ni cha bunge kilete mwakilishi. Hiyo ndio sheria ambayo spika wa bunge alifuata, na hivyo basi chama cha Wiper ni kimoja cha hizo vyama.
Naam. Na tunapokea kauli zaidi kutoka kwa watazamaji. Kuna mmoja awali ambaye alisema mmefungwa macho na uteuzi wa Kennedy Kalonzo katika bunge la EALA, ndio mkachezewa shere katika uteuzi mwingine. Kuna mwingine hapa anasema ODM walitaka kuungwa mkono na jamii ya Wakamba na ndio wakajifanya wameungana na Wiper. Baadaye Wiper kama chama inafungiwa nje wakati wa kupitisha miswada. Huyu ni James Nairobi. Tutakuwa tukiangazia kauli zaidi muda usio mrefu, usiende mbali.